Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allah, nahisi mama ungezungumza pwendi ile ambayo ulitaka kuizungumza juzi. Leo kwanza tutamaliza saa ngapi?
Kama kawaida.
Naam. Si ulisema dakika 5?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Kwanza natanguliza kuomba msamaha kama nitakuwa nitasema kitu ambacho pengine naweza kikamkwaza mtu, lakini sio nia yangu. Kubwa zaidi ni katika islahi inshallah. Kwa hivyo kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia akatuchuja miongoni mwa hao wenzetu, sisi tukafaidika na kile ambacho tulichokipata, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tukifanyie kazi kama inavyotarajiwa inshallah. Lakini sasa kutokana na hilo nililolitanguliza kulisema kwamba pengine muda umefika wa kutengana sisi na wewe, lakini kukusanyika kwetu pengine lengo lilikuwa ndio hilo tu moja la kwamba kuleta islahi katika jamii, na hakuna asokiri katika sisi kwamba jamii tunaiona sote kwa macho yetu bila hata tochi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahisi tu katika uoni wangu, yani ile siku uliongea pale nilivuta picha, baadaye nikafikiri sana tu, sote tunataka islahi, lakini pengine tutashindwa wapi tuanze. Sasa sio lazima la kutuambia pengine kama hamjafanya islahi nikirudi tena basi nitaanza alifu kwa ujiti, ili kiasi fulani mimi ndio linaathiri hili sana, kwa sababu nahisi kama islahi sote tumo au sote tupo hapa na wewe mwenzetu upo, lakini kipindi nafikiri tulichoonana au tulichoanza kukutana nafikiri ndio tunakaribia mwaka sasa hivi, kwa sababu mwezi wa 9 ndio unakaribia kufika, kwa hivyo tuna kama mwaka na mwenzetu pengine umetuzidi, na sio pengine, na uhakika sasa umetuzidi kwa mengi. Inawezekana kwa umri tumekuzidi sisi, lakini kwa elimu utakuwa wewe uko juu zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo tayari mengi ushayaona, mengi unajua, na mpaka leo uko hapo ulipo. Na sisi kwa upande wa kielimu ndo kama unavyotuona mpaka hapa na sisi tulipo sasa hivi, lakini bado fikra haipingiki kwamba lazima jamii inahitaji hayo islahi. Sasa mimi nilikuwa nahisi kama kutakuwa kuna ugumu fulani pengine wa kutaka kushindwa vipi tuanze, maana kama kubwa hapo utakapoondoka pengine miezi 6 au miezi 7. Kwanza tuna bahthi ambayo tunataka tuishughulikie. Vile vile tumeamua kwamba haya masomo tuliyoyapata vile vile tuwaite wenzetu tuwasomeshe. Kwa hivyo pia kutakuwa kuna muda wa kufanya haya mpaka yote haya yawafikie wenzetu walikuwa wameyakosa pengine. Bali kuna majukumu mengine ambayo kila mmoja anayo katika sisi vile vile. Sasa wakati ninajiuliza hii islahi labda anaitaka mwalimu, pengine atakaone labda mabadiliko akirudi tu au kule alikotoka asikie mpaka sasa hivi, pengine kijiji fulani mashallah, pengine mtaa fulani mashallah, pengine hivi pengine hivi. Lakini kama swala la kufikisha, nafikiri kila mmoja pengine ana darsa au ana sehemu ambayo pengine anahisi kwamba nitatoa, au pengine awe hana, basi ndani ya nyumba yake pia napo kutamlazimu kuleta ile ile Islam, japo kwa tumeambiwa tukadimishe kwamba nje, lakini huko nje vile vile kutoka kuna mipango yake ambapo sisi wengi wetu hatuna mipango wala hatuna ratiba, pengine labda tuanze vipi au tufanye nini tufanye nini. Sasa nahisi kama hapa kutoka kuna ugumu fulani, nikasema labda kama wewe pengine ndio umetoka huko au miaka uliokaa ya elimu uliokuwa nayo na kipindi ambacho tumekutana sisi kama ni mwaka mmoja. Kwa hivyo labda tukitizama kubwa labda kwako wewe ni kuwaita au kutuita sisi tayari kutupa kile ulichokuwa nacho.
Hilo alhamdulillah limefanikiwa na tumeona ya faida tumeyaona na ya madhara tumeyaona tayari, na sisi tunataka tuendeleze au kufanya. Lakini sasa hapa ndo tunapoona pagumu, nini tufanye, au kwa nini pengine tuje tukoseshwe elimu baadaye wakati na sisi tunahitajika kwa sababu pengine hatujafanya kitu fulani. Kwa hivyo naomba tu kama utawezekano, labda pengine utupe njia, fanyeni hivi na hivi na hivi, tuone na sisi tayari labda kufanya hapo tena, labda madam nikwambia fanyeni hichi na hichi na hichi, labda hamjafanya, pengine hiyo ndio sababu. Lakini kutuacha tu hivi hivi kwamba tuseme kama hamjafanya islahi, na haiwezekani kwamba mtu kishasoma, upo uwezekano, lakini sifikiri katika sisi miongoni mwetu kwamba mtu aone lile pale silo, pengine ashindwe kusema au pengine ashindwe kutatua kwa mujibu wa elimu aliyotoka nayo hapa sasa hivi, pia itakuwa ni mtihani kwake, lakini bado kwamba mimi nahisi kwamba haitowezekana kwa Mungu si kubwa, lakini tukiangalia huko nje vipi tuanze hapo, naona kama ndo kuna question mark kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kwanza kwa hapo. Alafu swala jingine la kule Kikwajuni, nikasi labda pengine kama tutakuwa tumekosa kufahamiana, kwa maana darasa ya Kikwajuni tunakusudia sisi ni wale wale wanafunzi wetu wa chuoni pale, kwa maana siku ya Alhamisi vipindi vya mwisho viwili ndio huwa tunakaa nao wote pamoja, madarasa yote yanakusanyika, tunakaa katika ukumbi mmoja, tunafanya lolote liwale ambalo tunahisi hili linaweza kuwa lina maslahi na wao wenyewe wanafunzi au maslahi na jamii, tunalijadili pale, au tunapeana elimu na hii na hii kwa madarasa moja kwa wakati mmoja, ambao ni kitu ambacho hakipatikani ndani ya chuo isipokuwa hiyo Alhamisi tu kipindi cha 5 na cha 6. Sasa kuna siku niliposikia kwamba kuhusu pale majirani wa Kikwajuni, labda watoke watu wenye majirani wa Kikwajuni, kasi labda pengine kama kutakuwa kuna tafahumu iliyokuwa sio kwamba labda tunakusudia sisi hao wanafunzi sio wale wa pale wa mtaani, ni wale wale wanafunzi wetu ambao wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu vile vile na kuwaingilia watu wa Kikwajuni pale majumbani mwao, wakati pengine hata wenyewe kuwajua hawajui hao watu. Kwa hivyo nilikuwa hayo ndio nilikuwa
Siku zote maneno yenu wanakuwa wananiathiri sana, lakini inshallah mimi ni mwanadamu na uniwe radhi kutanguliza maneno uliyosema kwamba usameheke waweza ukakwaza. Mimi ni mwanadamu, hata kama umehisi umenikwaza sio tatizo, uniombee tu dua kwamba kukwazika kwenyewe iwe nimekwazika kwa kuwa ni mwanadamu, halafu nirudi, maana hakuna asiyekosa. Uhakika wa mambo mimi watu wengi wanakuwa wanashindwa kunielewa, lakini nakuwa ni mwepesi wa kufikiria kwa nini niashirie kwamba nimekwazika na hali ya kuwa mwenzangu kaniambia liliyoko, ila labda kama atanieleza jambo hakunipatia kwa uhalisia wake, ameniletea kimajungu, hapo ndio naweza nikakwazika. Lakini kama hakulileta kimajungu, nitaumia kwa ubinadamu, lakini hupendelea mapema sana nirudi. Kwa hiyo nashukuru ulivyosema kwamba waweza ukamkaza mtu. Nilijua kwamba si mtu mwingine humu, labda mimi, lakini sikuhakikisha hayo uliyozungumza hakuna chochote kilichonikwaza. Lakini nilikuwa nasubiria utanikwaza kivipi? Kwa nilijua kwamba hilo neno linanielekea kuliko kumwelekea mwingine yote. Hujanikwaza mama, lakini umezungumza uhalisia, na uhalisia wenyewe yawezekana umetoka kwako au umefundishwa na mtu. Kama hukufundishwa na mtu, basi fikra yako inakutana na ya Bifakiha. Siku hiyo hiyo niliyozungumza Bifakiha alizungumza hayo hayo. Kwa hiyo nashukuru kwamba fikra zenu zimekutana, ila uhakika wa mambo kumbukeni, mbona muliwahi kukaa kipindi kile nilivyokuelezeni, jamani, tuwe tu namna hii, madamu hakuna lolote linalofanyika nyumbani, si mkae nyinyi kama wanafunzi wa Sheikh Nasr, jamani, nyinyi wanawake, alhamdulillah, mkashajiishana, mkaenda mkakaa. Kitu gani kilichokutumeni mwende? Sababu mulijua kwamba njia ipo, mtaanza vipi? Mimi kukaa nilisupport mwende kukaa, lakini staili mlivyofanya Sikuingilia kati, lakini mungenishauri ningekataa. Sikuingilia kati sababu hiyo nayo ni moja ya style, isipokuwa style hiyo mara nyingi 95% inakuwa inafeli ikija kwa style mlioifanya. Sababu siku zote na jambo linaanza kidogo kidogo. Kuanza kidogo kidogo, usisubirie uanze na strongness kila kitu unacho, utakuwa hufanyi jambo. Unaanza na hali ulionayo. Baada ya kuanza na hali ulionayo, baada ya muda wewe mwenyewe unaona unaboresha, lakini huwezi weza kuboresha mpaka wewe una malengo. Sasa nyinyi mlichokifanya kule, mlizungumza hewani, hata malengo hamkuyaweka. Hilo ndio tatizo. Mkawa mnashajishana, tuna watoto wa kike wamepikwa nini, lakini wamepikwa kwa manhaji isiyokuwa ya mwalimu wenu. Ile ile manhaji ambayo tunataka kuondosha ndio mkawa mnaitegemea kwamba imewapika watoto. Sababu ni manhaji ya mabiti ndio iliyoashiriwa. Haya. Kuhusu kuanza labda pia na mimi naweza nisieleweke. Kwa hakika wa mambo mimi sina fikra kwamba nije nikute frame fulani hivi mlio. Nataka nione tu kwamba mlifanya jambo lolote. Na ili iwe lolote, kumbe ni kuachieni ile fikra pale kwa juu ya darasa lile. Lakini lile darasa litakuwa halina tija kama mtakuwa hamna malengo. Halina tija. Ni nage itakuwa. Tizama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kukutana na Jibril amekuja akamweleza mwenziwe, yamenitokeza kadha kadha kadha. Mwenzio akamweleza, mimi ninapokujua nimeshindwa kuyaelewa, lakini ninapokujua inshallah ni salama. Tuende kwa mzee. Wakaenda kwa Naufal. Baada ya hapo alimfanyia fikra zaidi. Baada ya hapo akamfanyia fikra Ali bin Abi Talib. Baada ya hapo akaanza kutizama ndani ya town, nani Maka town pale, fikra hiyo vipi? Akaona fikra haitosimama ila awapate wale musakafini wenye kukubalika ndani ya jamii, wasomi wa jamii. Akaenda mbio akampata Abubakar as-Siddiq. Abubakar as-Siddiq alikuwa ni msomi kuliko wasomi waliokuwepo hapo enzi hizo, na kama walikuweko wenye kulingana naye walikuwa ni wachache. Alikuwa ndani ya top 6 ya wasomi ambao kwamba hawa ni top wa jijini hapa nani Maka Town. Kwa hali hiyo hiyo nilivyosema kwamba Kikwajuni umeshasoma dawa, unajua hukuki madu. Wale wanaokuja hapo darasani sio madu tena, watakuwa madu bihali duna hali. Madu ni wale ambao hawajaja mmempata. Sasa madam pale ndio tunapokusanyika, kumbe tuanzie pale na nyumbani pia kwa majirani walioko nyumbani. Kwa hiyo tukizungumza efradan beitibari mtu peke yake azingatie jirani yake wa nyumbani, na tukizungumza aitibari markaz, pahala watu wanapokutana ni pale Alhamisi, kumbe tuwafikirie jirani wenye kuzunguka hilo darasa. Na ndio maana mtaona umuhimu wa dai kuwa na mahusiano mazuri na nani? Na jirani. Tutawaingia vipi sasa kama tuna matatizo nao? Kwa jambo la kufanya sasa hivi ni mkakati. Nimeshakusomesheni elimu ya uendeshaji. Ni nyinyi kupanga mkakati wenu mnachokiweza. Tunabadilishana mawazo, nitakuelezeni hapa mlipofanya basi mungefanya hivi, lakini mimi nikianza ibtidaan naweza nikaja na kubwa, sababu sijui mipango gani mlionayo. Lakini mama yangu nisikudanganya, nilivyokwenda kusoma Nina malengo yangu. Ndio maana nikakubali nikose kila kitu, lakini malengo yangu. Kwa hiyo miongoni mwa malengo yangu na lengo kuu ni kwamba mimi binafsi siridhii namna tunavyoendeshwa. Ndio maana nikaenda nikasoma. Mimi nilivyokuwa nikikaa na wenzangu, sababu soba yangu wote maustadhi, mimi peke yangu ndio nilikuwa ni mjinga kati yao pamoja na sekula yangu, lakini nilikuwa ni mjinga. Kwa hiyo ikitokeza kitu mimi nimekiona walivyokiona tofauti, nikisimamisha hoja, wananiambia Allah hakuzungumza kwa Kiswahili. Mara nyingi hawa wote unaowajua wanaonizunguka wote wamenia, bila hata mtu mmoja kubakisha, wote waliniambia. Huyo ataniambia leo, mwingine ataniambia kesho kutwa, almuradi hawa, sababu anaona kwamba umekuja na hoja kabana, kwa hiyo akufanye nini? Akushusha kuambia Allah kuzungumza kwa nini? Kwa Kiswahili, sababu anajua kwamba ni mtu. Wengine wananiambia tatizo lako hutaki kusoma. Kwa hiyo nikaenda nikasoma, kaona kama hii ndio challenge, si tatizo, tutakuja kupambana. Kwa hiyo mimi lengo langu mabadiliko yapatikane. Sasa nilikuwa natarajia kwamba popote nitapokaa nipike, basi nione kwamba watu ni watendaji. Kama watu hawatakuwa watendaji, kumbe itabidi nikatize nguvu zangu kuzipeleka kwa watu ambao sio watendaji, watafutwe nizipeleke pahala pengine ambapo watakuwa ni watendaji. Ndio maana nikawa nimekuelezeni hivi. Tena nilikuambieni huku naumia moyoni, sababu najua juhudi zenu ni watu kama kukaa ndani kwa wiki, huenda ni Ijumaa ndio mnakaa ndani kwa wiki, na tena sio Ijumaa yote, labda kuanzia swala ya Ijumaa mpaka Isha ndio mwaweza mkaweko ndani, lakini siku nyingine zote ni harakati tu kwa ajili ya kujiendeleza. Hilo nalijua mama, na naingia uchungu vipi nitavyokuacheni, lakini uhakika wa mambo, kama sikuona lolote, itabidi nisite kwenu niwaandae watoto. Sasa sio kwamba nakataa kukusomesheni, nikija hamfanyi jambo, nitashindwa tu kujigawa. Siwezi nikawa na watoto asubuhi kwamba nawapika kwa kuwapika, halafu na nyinyi niende nikae na nyinyi masaa 6 au 3. Haiwezekani, nitashindwa. Ndio maana itabidi nifanye hivi. Wale niliokuwa nakaa nao wale watoto, uhakika wa mambo tulikuwa tu kwenye pastime. Tulikuwa tu kwenye pastime. Magharibi la siri, magharibi isha, nafikiri utafanya nini? Pastime nikae nao wanizoee vitu kama hivyo. Hata nikija tukikaa rasmi ndio tumekaa rasmi. Kwa hiyo mtaniwa radhi kwa hiki kilichokuweko, na wala msije mkafikiria labda kimenijia leo. Hebu kumbukeni, kabla hata hamkuniona, mumeona fomu tu. Ah, kuna daura itakuwepo, na mimi nipatie fomu. Fomu yetu ilikuwa imeuliza, jieleze malengo yako binafsi. Eleza malengo yako na mtaa wako. Eleza malengo yako na nini? Na jamii. Si nilibainisha jamani? Kabla hamjaniona, kabla sijakuoneni, nilibainisha. Mimi chuoni nisingesomesha kabisa, sababu kila nilivyokuwa nikiona watu waliko chuoni naona kwamba hawana malengo, hawana malengo. Kwa hiyo baada ya muda nikaona kuna tatizo la watoto wa kike kutoka waende nje kusoma kompyuta.
Ikaniuma ajili ya masafa. Pili, walio wengi pesa hazipo. Tatu, wakifika mwaka wa 4 basi zinawasubiri, na hali ya kwa kompyuta wanazo, wanapelekea watu wengine ndio waandike basi. Ikaniuma. Nikakumbuka kipindi ambacho nilichokuwa nikifanya basi. Kompyuta nimesoma, lakini nilikuwa sina kompyuta. Ninapoenda kudoea kompyuta za watu. Sasa nikaona uchungu kwamba mtu anayo kompyuta na miliki kompyuta, lakini aende ampelekee mtu amwandikie. Basi ndio nikaamua kuanzisha durusi. Sikuanza na ulumu sharia, hapana. Nimewasomesha kompyuta tu, sikusomesha ulumu sharia wala kitu chingine chochote kile. Nimewasomesha kompyuta. Baada ya kuwasomesha kompyuta, kukaa nao, mtu akiuliza swali anajibiwa, mtu hivi anajibiwa. Wakiwa na matatizo huko dakhilia, mara wanauliza swali kupitia simu. Mtu akiwajibu wameridhika. Mara mtu anaona sasa ana swali, aliuliza ni swali la dini, vipi atafanyia dini yake kazi. Mara mtu anaona ana tatizo kwenye somo fulani, anifuate mimi. Ana tatizo, asaidiwe. Baada ya hapo mara kaja na mwingine, mara ndio tukajikuta tena atusomeshi kompyuta tu. Lakini uhakika wa mambo mimi nisingesomesha kitu chingine chochote, sababu walikuwa hawa wengi wao hawana malengo. Haya, nimerudi. Nyinyi alhamdulillah mmejikubalisha. Mwanamke wa Kizanzibari yeye kajikubalisha. Utufanyie hiyo baadhi yako vizuri mama. Baadhi yako naitegemea sana. Ubainishe kujikubalisha kwa mwanamke wa Kizanzibari. Lakini pamoja na nyinyi kujikubalisha, isiwe tu tuna malengo ya nisikae nyumbani hivi hivi, lazima nichangamke darasa Mola wangu. Tuwe pia na malengo ya kwenda kufikisha. Kwenda kufikisha, sijasema kwamba hamfikishi, mbona mnafikisha? Najua mnafikisha. Lakini umeshasoma uendeshaji. Ulivyo leo isije ikawa kesho kama leo. Harakati zikue. Tizama Rasuli nimekuelezeni, akamfikishia Bi Khadija, akarukia kwa Zaid, akarukia kwa Ali, akarukia kwa Abubakar. Nini? Harakati zinakuwa mpaka ikatoka Maka town na hamia Madina town. Kwa hiyo labda mngekaa mkafikiria la kufanya. Kwa hiyo islah, harakati ya moja kwa moja, mimi nilikuwa nilihisi kwanza kama muingie kwenye dawa. Sasa ili msije mkajitwika na majukumu mengine, basi mkuze tu zile harakati zilizoko pale kwenye lile darasa la Alhamisi, zikue. Zikikua tu mtu hata hana haja ya kuuliza. Ukifika tu pale mtaani utajua kwamba watu wanafanya kazi. Kwa hiyo nitakuwa sina haja ya kuuliza mimi. Pale kwa juni ni nyumbani. Nikienda tu wiki mbili. Hii kwenda kwamba naenda baina ya adhuhuri au niende baina ya saa 5 mpaka adhuhuri, wiki mbili, nitajua kwamba mlikuwa mnafanya harakati au hamfanyi. Nitajua kabisa. Baina ya saa 5 na adhuhuri nyie hamjaja pale, mtakuwa hamjaja, lakini athari zitakuwa. Athari zitakuwa. Athari zenyewe sijakusudia kwamba ndio wote pale mtawavisha niqabu, ndio wote mtawafanya waswali. Hapana, waweza wasiswali, waweza wasivae niqabu, lakini athari kawa. Athari kawa itakuweko kivipi? Zipo staili wakati unafuatilia jambo, ni kuingia pale mie najua vipi nitafuatilia mpaka nikaona kwamba hao watu waliwahi kufanya kweli, sababu wale mliowahi kuwafuata watashuhudia kabisa, watashuhudia kabisa.
Hiyo mtaniwa radhi kwa hilo. Nyinyi mngekaa tu mkafanya plan, mkanionyesha kitu gani ambacho mlichokilenga ili tuelekezane. Kama mnahisi mmekosa pa kuanza, kitu kinachosababisha muonekane kana kwamba mtakosa pa kuanza ni hiki, ni kwamba alichokuwa kikihofu Bisibawehi, sijui kama ndio kilichoko au kama ni kinyume. Bisibawehi siku moja aliwahi kuzungumza hapa akasema, na wewe baadaye ukaja ukamsupport. Sijui alienda kukusomesha huko niliona kama Bisibawehi ameenda kukusomesha. Sababu ni best, najua muda wote utamuona, muda wote utawasiliana naye. Aliwahi kusema basi mimi naona tusisome mengi, turejee rejee. Umesahau Bisibawehi? Umesahau?
Bado sijasoma.
Nilijibu nini? Unakumbuka jawabu langu?
Nataka nishaisahau.
Ma unakumbuka alisema Bisibawehi? Wakumbuka jawabu langu? Hakuna hata kati yenu mtu anayekumbuka jawabu langu.
Mimi nakumbuka nilisema mimi sina wasiwasi na nyinyi, kwa mujibu wa tunavyokaa, ninachokiona mie kwa masomo yanafahamika, isipokuwa utendaji tu.
Nilisemaje? Au vipi? Hivyo ndio nilivyojibu. Sasa naomba kumuuliza Bisibawehi. Bisibawehi, unakumbuka ni kipindi kipi ulichozungumza tulikuwa twasoma somo gani, tumelimaliza somo gani? Na baada ya hapo nikakuelezeni kwamba mimi sina wasiwasi na nyinyi, tunaendelea kusoma. Je, tulichokisoma baada ya wewe kusema hakijakaa kichwani? Naomba unijibu mama.
Imekaa.
Na cha kabla ya hapo hakijakaa?
Hiyo kimekaa.
Mimi jamani nakujueni vizuri. Sasa kitu kinachokusumbueni sasa hivi ni kwamba kile mlichonacho mumekipata kwa muda mdogo sana kwa kulinganisha na miondoko mliokuwa nayo zamani. Kimekuwa ni kikubwa sana kichwani. Ndio mnashindwa vipi mtaanza. Sababu mnavyoona ukubwa wa vitu vilivyokuwemo kichwani mwenu, mnaona kumbe mtapoanza muanze na jambo kubwa kama vile vilivyokuwa wapi kichwani. Hapana. Mimi sio lengo langu. Sio lengo langu. Lengo langu lifanywe jambo lolote lile ili nipate moyo kwamba nitaendelea kuwa na ninyi. Vinginevyo nikija maa kweli nitakwambia tu, mwambie tu Ahmad aje. Mlete hapa Adili. Adili ya Kigoma naenda kutia timu nyumbani. Napanda gari kabisa Kianga, Muhammad aje, wewe baki. Au nafikiri mtoni sikujui? Ndio nakufikiria? Au nataka unishuhudie hivi naingia ndani ndio ukubali kwamba kumbe anapajua? Ndio ninavyofikiria. Basi siku hiyo ndio nitakuja kwamba wewe baki. Aje huyu. Sababu itakuwa ni ngumu muwe mnachukua vitu halafu tusivifanyie kazi. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hatujakuombeni kwamba lazima kiwe kitu kikubwa. Hapana. Hapana. Pwendi labda ambao mtaanzia kwa mujibu wa pale palivyo, mwanze kutengeneza kwanza uhusiano na majirani sasa hivi. Iwe ni musiri wa kujueni mapema kabla hamjaanza kwenda kubisha hodi. Kwa hiyo kama tulikuwa hatuwasalimii, tuanze kuwasalimia tukitoka klasi kurudi majumbani na tukija klasi kurudi majumbani. Kwa hiyo mtaanza tu yale majumba yaliyogandana na chuo.
Unamuona mtu anataka kubana mlango hivyo wa geti, asalamu alaykum, nakujulieni hali. Huyo unaenda zako. Pili, nakujulieni hali. Tatu, nakujulieni hali. Siku tu kuja na fikra, unajua Allah kasema, tayari umeshajitambulisha kwake, hatukuona mgeni. Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo jambo step ya mwanzo kufanya ni hiyo. Si mkitoka hapa mnaniona mara nimesimama pale maskani. Tunaelewana jamani? Ni mazingira, lakini tatizo tu nimechelewa kuja mtaani na kuja wakati naandaa safari ya kuondoka. Ni kuwaweka weka hapo sawa, nikirudi Baba Usama alikuwa kuja hapa maskani na nitapoondoka nitaenda kuwaaga pale, ili nikija tutakuja kuwahitaji hapa waje wapate maneno mawili matatu. Kwa hiyo tutakuja kuwaalika pale, jamani, mara hii sawa kadhaa, tunaenda juu kaa silaha, alimradi kitu kama hicho. Kwa hiyo muweke mazingira tu kimakusudi kabisa. Nimeshakusomesheni elimu nafsi. Elimu nafsi ndio kila kitu. Idara tu inakusaidia kuruka kutoka lengo hili kwenda lengo la pili, lakini elimu nafsi ndio inayokusaidia kumwingia mtu na kumtoka. Unajua nikifanya hivi atanitoka, nikifanya hivi hanitoki. Ni swala la msingi na kila kitu. Tizama ulivyojibu juzi hapa. Yaani mama, nisikudanganye, moyo wangu murtaha sana. Ulivyojibu unawachallenge hawa kishule, kuwaonesha kwamba wamefeli. Mama, kwa kweli, karibu karibu mama, kwa kweli karibu.
Hadi watu wazima.
Haya, kanunue buyu, kanunue buyu eh? Kwa hiyo mimi nilifurahi sana kwamba wewe ndio uliyekuwa na wasiwasi kwamba tusisome yale yaliyokuwa yamebaki, lakini wewe ndio umekuwa ni mtu wa mwanzo kugundua. Ila nilitaka insha Allahu Taala kabla sikuondoka tutafanya zoezi la manahij al-bathi, tutasikiliza clip mbili tatu katika hizi klipu zinazorushwa WhatsApp za mashekhe, kutizama, je, utajua muda gani shekhe ameenda kando na mada. Ili nilitaka tulifanya. Kwa hiyo mama, nakutakeni radhi, ndiyo maneno niliyozungumza ni mazito. Mimi nisikudanganyeni, nipo pamoja na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Nyinyi ndio mtaniambia kwamba endelea kuwekwa hapo au kawashughulikia watoto. Nyinyi ndio mtakuja kuniambia hivyo. Kwa hiyo mimi sina lengo la kukufukuzeni kabisa, sinalo. Na wengi wenu nyote najua wasiwasi ni tutaanzaje, naelewa. Lakini kuanza, usiombe kuanza na kubwa, anza na dogo. Ndio maana nikakuelezeni darasa lile mfanye tu fikra pale. Hapo nazungumza jamii kama jamii, lakini mna jukumu jingine la kuweka sawa maahadi. Hili halipingiki nalo lipo, lakini mimi halinihusu, linakuhusuni nyinyi. Fikra yangu mimi ni hili darasa la jamii mulifanye jamii faidike nalo, sio hao wanafunzi tu. Ama swala la kutengeneza pale mahad, na kuombeni muwaeleze tu wenzenu, waachie baadhi ya masomo. Bisala kwanza hali yake ikoje? Ameshapoa? Kishaanza kuja skuli?
Mm.
Alhamdulillah, nashukuru.
Kwa hiyo hali ndio hiyo, mtaniwa radhi kwa hilo mama zangu. Sina lengo la kukufukuzeni, hapana. Nipo pamoja na nyinyi kama matokeo yatakuwa ni mazuri kwamba hiki mlichokifanya, mlichokisoma mmekifanyia kazi. Nipo pamoja na nyinyi. Na tena tunaenda inshallah tutafanya mtihani sote kwa pamoja. Na nilitaka nikushindikizeni tuingie sote kwenye mtihani. Muone ninavyofeli, nyinyi mnavyofanya mnavyopasi. Nitakuja kufanya na nyinyi mtihani inshallah taala. Huo mtaofanya ili mjue kwamba swala la kupasi ni jengine na swala la mtu kuwa mwalimu ni jengine. Lakini ili tukae pamoja, tuandae pamoja, ni mpaka mazingira yaniruhusu. Na kuniruhusu kwa mazingira ni kuona kwamba hiyo fikra nilionayo ya tuwe ni watendaji zaidi kuliko wazungumzaji, kwamba tunaifanya. Hapo ndio nitaona kwamba mna malengo moja na ya kwangu. Nitakuombeni kila mtu akitaka kunijadili na kila mtu akitaka kunielewa kwa nini nitakukimbieni, ni ukumbuke ile fomu tulivyokupatia mwanzo kabisa, hutujui, hujaniona, hata kuniona hujaniona, lakini tumeshakuambia ainisha malengo matatu: lako binafsi, la ndani kwako na la jamii. Wote wakitaka niwasomeshe na waambia hivyo, hajajibu mtu, sipotezi muda na achie. Mimi Mola yeye ndiye aliniambia wasomeshwe hawa. Hii ni miondoko mara ya kwanza hiyo, ndio maana. Lakini wengine wote chuoni walikuwa wanataka niwasomeshe, nikikataa sababu mtu kashindwa kujieleza. Namueleza basi, tupo hapa kwamba tuna nani. Sasa wale mabinti ndio nikaona wanapata tabu, nikaanza kusomesha, ndio ikaonekana nimesomesha, lakini nisingeanza kusomesha kwa huko, ningeanza kusomesha kwa huko. Na wale ninaowasomesha au ninaowasomesha niliwasomesha chuoni, mkiwauliza watakuelezeni haya ninaokusomesheni sikuwasomesha, sababu sikuwasomesha ajili ya waende wafanye islaha. Nilikuwa nawasomesha kutatua matatizo yao ya chuoni, mtu apate marks zake 2 3 hapo basi. Tizama, si umetumwa leo kwamba uulizie kompyuta. Hiyo kompyuta imetoka Dar es Salaam kunifuata. Dar es Salaam kuna watu. Huyo tumejuana naye huko Sudan. Kompyuta mdogo wake nini, basi nikampigiwa simu kuna kompyuta huko na mbona huko kuna watu, kuwa nayo huko mwalimu. Lakini tatizo imetokeza ofisini, yani imekuwa ni ngumu kwenda na mazonge hapa, ikupanda daladala kwenda kule na kuwa ni kazi kweli kweli. Lakini nitajitahidi, nimemtumia message, nitajitahidi mpaka kabla ya Ijumaa nitajiarrange yani niende. Kwa hiyo sina uhakika kama nimejibu swali lako. Lakini sina lengo jingine jamani. Tufanye islaha. Tukiwa tunazungumza sana tutakuwa hatufaidishi watu. Basi tulikoma wapi jana? Juzi.